Hapo ndo kwa kuzaliwa kwa babu.
Eh, hapo ndio nilizaliwa. Eh.
Oh. Sasa kijana amekuaje? Amemaliza aje shule?
Kijana na hapa paka tuongee ukweli. Kijana mama yake, mama yake mwenye ako sio Lydia. Mama yake ako lakini kichwa yake iliruka, anatoka Viseru. Sasa ndio nikaona mimi bila aliwacha huyu kijana kama ako na mwaka mmoja. Na nimepambana na yeye mpaka vile ako hivi. Hata nikaenda nikalia kwa county aliperform. County ndio ilimsomesha Senene Boys.
Yeah.
Sasa hii bila alimaliza nikaambia kijana tupambane tu, mimi kazi yangu ni jua kali tu. Natoka naenda kulima, mtu anipea 200. Tulikuwa tunatoka na mama yake. Sasa hivi ile mama yake ako mdhaifu sasa hivi, wakamwambia usifanye kazi ngumu. Kabidi nikaambia kijana tuwe tukitoka na wewe. Ndiye akaenda hapo mahali penye ulimpata siku ile. Hapo alianza hapo Januari. Anaenda asubuhi, anatoka jioni, anarudi kwa nyumba jioni bila chochote.
Jioni.
Sasa ndio mimi nikamwambia kuliko uendange tu huko unatoka bure, afadhali mimi nikipata kibarua mahali ya kulima. Afadhali tukitoka na wewe at least mtu akitupea kwa 400. Tunakuja tunanunua kwa gorogoro, tunanunua sukari.
Sukari. Yes.
Kijana akasema, ai dadi, hapo hata umesema. Nikamwambia tumetoka naye siku 3 ndio nikaenda kutoa hii simu yangu kwa fundi. Nikamwambia hiyo namba yenye ulipewa kuliko kupigia kwa mtu hakuna haja, sababu watu unajua watu hawezi jua. Unaenda unapigia kwa mtu unataka msaidizi mahali, mtu na yeye kwa hiyo simu unajua hujui yenye ataongea. Nikamwambia wacha tu tukitengeneza simu ndio tutatafuta huyo mtu ako na roho safi kabisa.
Naam.
Hata hiyo pesa yenye ulimpea tulikuwa na madeni, alikuja tulikuwa tu na mama yake. Mama yake hiyo siku ndiyo alikuwa ametoka hospitali. Mpaka mama akasema, ai Fide, huyu mtu ni roho safi kabisa. Hiyo akasema hata pesa tu tukaambia tu Fide, peleka kwa mama fulani ni jirani yetu. Peleka huyo mama hiyo pesa tulikopa tukaendea hospitali. Na mama kijana akaniambia, Sabatia, mtafute huyo. Nikamwambia tutamtafuta. Hata leo asubuhi tumetoka hatujakunywa chai. Nikamwambia sana itwa Sara, Sara, wacha twende. Huyu kijana akifaulu, sisi tumefaulu. Wacha twende tu tuone huyo mtu. Tumekuja tu polepole. Hata bahati mzuri nikamwambia kijana, hiyo namba tusipige. Twende kwanza pale, tusipompata ndio tupige simu. Bahati mzuri tumekupata.
Naam, karibu. Kwanza mlikuwa karibu mnikose sababu kuna kazi ilikuwa naenda pale kidogo ya field. But imekuwa tu bahati ya Mungu mkanipata hapo ofisini, hapo ndani ndio tukaongea kidogo. Unasema ile siku ambayo nilikutana na kijana ambayo nilimwona pale kwenye shamba fulani, alikuwa anapalilia pale.
Ya nepi.
So baada ya hiyo akaja nyumbani, akawaelezea vile imekuwa, ndio ukaongea na mama.
Eh. Sasa bila alikuja aliniambia, ai dadi, alitupata tu nje. Dadi hata sijaamini. Nikamwambia aje. Nimekutana na mtu akaniuliza, hujaenda shule? Nikamwambia mimi nilimaliza shule na nikabahatika kupata C+. Aki dadi akanipea, akaniambia nakununulia soda, akanipea hii pesa. Yenye huyu kijana ukimpea pesa saa hii mpaka afikishe kwanza nyumba,
Nyumbani.
ndio atuambia hata sina pesa kwenda, tunampatia hapo tu 30 ya kwenda kunywa. Mamaka alishukuru akamwambia, Fidati hiyo pesa tuguzi, huyu jirani ametoka hapa kudai pesa, peleka tu hiyo pesa.
Aliniambia mama yuko hospitalini.
Na alikuwa hospitali ni mjamzito. Sasa vile nilimpa alikuwa na hiyo siku tulikuwa tumetoka na jua kali kufika kwa nyumba, kumbe asubuhi, kuanzia asubuhi hakuwa ameamka. Tukapata tu anasema ai, niko vibaya. Tukaenda tukakopa hiyo pesa, nikaambia kijana nakuja. Nikampeleka hospitali akakuwa admitted siku 3. Alikuwa na malaria, kufika hospitali alikuwa anasema tu mguu inamuuma. Kufika hospitali vile walimtibu, mimi kwenda kesho yake nikapata mguu umefura hata hawezi tembea. Sasa ndio ikamdileisha huko. Akamaliza huko siku 3 akakuja. Hata ndio hiyo mguu imeanza kupona pona mpaka imetoka ngozi. Sasa hiyo ndio shida, changamoto tunapitia. At least pesa tukipata pesa ya kibora, kibora ni kubahatisha. Tukipata pesa ya kibora inaenda kwa gorogoro. Tukikosa tunakaa tu hivi.
Kupata kibarua inaenda kwa gorogoro.
Pale ambapo alikuwa anafanyia kazi yule huyu kijana, alikuwa amelipwa?
Ah, pale sikuwa nimelipwa.
Kwani?
Kuanzia aanze hapo kazi hajalipa. Hajalipa. Huyo mtu alikuwa anamwambia sababu huko Senende wanamdai 12,000 kutoa vitu zake huko. Alikuwa anamwambia, "Wewe fanya tu kazi, nitakutolea vitu zako huko." Sasa mimi nikauliza kijana, "Wewe unatoka asubuhi unaenda huko. Hata sio mtu, hata ikifika tu weekend anakupatia shilingi 100 ama 200. Hizi nguo zinaenda huko unafua. Wewe mwenyewe unaoga. Nywele kunyoa, wewe sasa huwezi nyolewa na makasi. Mpaka uchukue kwa shilingi 20 ama 30 uende kinyo." Sasa huyu mtu mwenyewe kabisa hana roho ya utu. Nikaambia kijana, "Wacha tu tukae. Mwenyewe atakutafuta kama ni mtu hii miezi yenye umefanya. Kama hatakutafuta, Mungu atakulipia mahali ingine." Mahali ingine.
Na ile shamba si niliona karibu amalize. Ulifanya kwa siku ngapi?
Na ile nilikuwa nimepalilia kwa siku 2.
Kwa siku 2, ile sehemu.
Juu hiyo shamba ningeweza palilia kwa siku moja, lakini sasa kuna shughuli zingine tu hapo kando, kuna hiyo ya kuchunga ng'ombe. Ya sasa huwezi potelelea kwa shamba unaacha ng'ombe hivyo. Sasa inabidi unatoka, unaenda kwa shamba kiasi, unatoka unaenda unakata nepi unapea ng'ombe. Yeah. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya at least hizo kazi za nje zina delay kiasi. Yeah.
Na mwenyewe shamba anakuambiaje? Umeshafanya kazi, umemaliza, malipo ikoje?
Aliniambia anaweza nisaidia kutoa vitu zangu shuleni. Lakini hiyo niliona ni ukweli, lakini at least anaweza kupea hata kitu ya kukusaidia kwa sabuni, kwa chakula. Juu huwezi fanya hizo miezi zote unangoja kutolewa kitu shuleni na njaa. Huwezi. Sasa at least angekuwa ananipea kitu kiasi yenye inanisaidia. Yeah.
Sasa ukimuuliza anasemaje, my friend?
Ukimuuliza anasema tu sawa, nitakutolea vitu zako shuleni.
Yeah. Na hivi ni vitu gani anakuambia atakutolea shuleni?
Hiyo leaving certificate juu wananidai 12,000.
12,000. Hukuwa umemaliza karo?
Karo na vitu zingine kama rim papers, hatukuwa tumelipa.
Hukuwa umelipa. Yeah. So hiyo ndo total ikaja 12,000.
Yeah.
Ni shule gani?
Senende Boys.
Senende Boys.
Yeah.
It's a boarding school?
Yeah, it's a boarding school.
Iko upande gani?
Iko upande wa Hamisi Sub County.
Wapi?
Hamisi Sub County.
Hamisi Sub County.
Yeah.
Mimi mpango yenye niko nayo, nikipata mtu anaweza nisaidia. Hata niambia kijana, hata ukikosa kwenda university, bora tupate mtu mwenye anaweza kusaidia, hata uende tu kosi fulani. Kosi fulani. Inaweza kuwa at least. Sababu huyo akisaidika, mimi maisha yangu nimesaidika.
Kosi aina gani?
Sasa mwenyewe ndiye atachoose.
Na kwa saa hii ili uingie pale, watahitaji leaving certificate hizo zote.
Certificate hizo zote.
Ambapo kwa hadi saa hizi hujajua itatokaje shuleni.
Sijajua itatoka.
Hata vile tumetoka na kijana, nikaambia, tumemwadvise na mama yake. Nikamwambia, huenda huyu mtu mwenye alikupea hii nini roho safi, hata pale ako na kazi mingi. At least, hata ukimwambia nitakuwa nakuja nafagia, anakupea hata kama ni 150, ukingojea kosi ya, at least inaweza kutusaidia. Kuliko atokange tu nyumbani anakuja kwako anakuambia niko njaa. Mimi nilikuwa naomba ukimpatia tu hapo kwako mahali pe anaweza jishikilia, akingojea hiyo kosi. Unaweza kuwa umetusaidia zaidi.
Nimpe mahali ambao anaweza fanya kazi.
Yeah.
Kidogo tu akingoja.
Akingojea hiyo.
Kuripoti. It's okay. Nyumbani ni mbali?
Si mbali.
Ni wapi?
Unapita tu hii njia. Unapita tu, iko Kidundu, karibu na Ivao. Yeah.
Karibu na Idundu.
Karibu na, unaona ukipita tu Kidundu Secondary, unaingia tu kidogo, unateremka tu chini kidogo.
Okay. Sasa hiyo tutapanga na tutaona vile itakuwa baada ya kuongea na wewe mzazi, mtoto ndio huyu hapa. Na hali ya mama yake iko aje nyumbani?
Mama yake saa hii at least vile alitoka hosi, atarudi check up tarehe 13. Saa hii ako tu, ako sawa. Kwa saa hii ako sawa. Ni ile tu ile kubangaiza tu mambo ya chakula nini hiyo tu, lakini kwa saa hii ako sawa.
So shida kubwa ilikuwa ni kijana anafanya kazi kuanzia, ilikuwa ni mwezi gani?
Aliingia huko Januari, ilikuwa tarehe 15.
Januari tarehe 15.
15. Ametoka huko mwezi wa tatu, ilikuwa tarehe 31.
Umekuwa ukifanya kwa boma ya mtu
Ya boma ya mtu.
Hadi saa hii, Januari mpaka mwezi wa tatu. Malipo hakuna.
Hakuna.
Kama baba, umemuuliza huyo mwajiri wake?
Nilikuwa namuuliza, anasema, "Saa hii sijapata pesa, na vitu ya mtoto nitamtolea shuleni." Sasa mi naweka tu imani, naona, sasa kama atatolea mtoto vitu shuleni 12,000, sababu saa hii hata mi 12,000 siwezi pata. Sasa vile tumempima na kijana na mama yake, tukaambia kijana, "Huyo mtu unaweza mfanyia kazi na ifike mwezi wa 8, akuruke. Sasa afadhali tuangalie njia ingine."
Okay. Asante, ushakuja. Nimeongea na mzazi ni wewe. Nimeongea na kijana. Bahati nzuri alikuja jana akanikosa. Nikakuja baadaye nikampata akaningoja.
Alisema alipita akaangalia, akaenda kunyoa. Vile alikuwa anatoka kunyoa, bahati mzuri, alikuwa tu na bahati yake. Ndio likashuka kwa pikipiki, akakuona ukashuka kwa pikipiki, ndio akakujia.
Vizuri, nilipea direction na hakupotea. Namba nilipea ya simu ni kama aliandika ile.
Aliandika wrong.
Aliandika wrong. But tumekutana, hiyo leaving certificate ya kijana na hiyo nini yote, hiyo atapata.
Asante.
Hata kama sio kwa huyo mtu, hiyo mwachie tu, hiyo pesa yote usimdai. Wewe mwachie tu hiyo, akipenda alipe, asipopenda achane nayo.
Hata mimi na mama yake tulimwambia hivyo.
Vitu vya shule wewe utatoa shuleni.
Asante.
Na nitakuwa na wewe, right?
Asante.
Tukisaidiana polepole, alafu ikifika wakati wa kujoin pia Mungu ndiye atafungua njia, sio mimi.
Asante.
Mungu ndiye atafungua njia. C plus ni grade mzuri. Wewe utajoin, ufanye ile course ambayo unahitaji, right? Si ndio baba?
Ni
Uko na swali? Uko na swali?
Tunashukuru kwa kuwa Mungu amekuleta kwa maisha yetu. Na tunakuombea uzidi kuinuka.
Asante. Thank you so much.
Asante.
Haya.